Vos FM.
Athari hiyo imesababisha kukosekana kwa mawasiliano ya barabara inayounganisha mikoa minne Tabora, Katavi, Rukwa na Songwe. Meneja wa TANROADS mkoa wa Rukwa, mhandisi Mgeni Mwanga, akiwa katika eneo la tukio, amesema chanzo cha uharibifu huo ni wananchi wanaokata miti kwenye msitu wa mlima wa Lyambalyamfipa wanaochoma mkaa na kusababisha magogo kusombwa na maji wakati mvua ikinyesha na kwenda kuziba matundu ya madaraja na makaravati kisha kuchimba njia nyingine pembezoni na kubomoa kuta za madaraja.
Kwa hiyo kwa ujumla kilomita hizi 60 kutoka Mtowisa mpaka Ilemba kwa siku ya leo hamna mawasiliano, yaani watu wanapita kwa shida. Kwa tuko hapa kukagua na tumeshaona hizo athari. Mkandarasi wetu yuko site tayari, tunaongeza mitambo ya ziada kwa ajili ya kuanza kurudisha barabara kwenye hali yake ya kawaida. Kwamba tumekuwa tukitumia fedha nyingi sana za serikali kwa ajili ya kufanya kazi hizi za dharura. Na kama mlivyoona na hata hapa inaonekana kabisa kwamba chanzo hasa ni uharibifu wa mazingira kutoka kule juu mlimani. Wananchi wamekuwa wakifanya shughuli za kiuchumi kule juu ambayo inaathiri mazingira. Kwa hiyo wamekuwa wakikata miti kwa ajili ya kufungua mashamba. Kuna wengine wamekuwa wakilima kule juu na kusababisha mmomonyoko. Kwa hiyo mvua zinaponyesha kama hivi, athari tunazipata sisi ambao tuna miundombinu huku maeneo ya tambarare. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wenzangu wa mkoa wa Rukwa kwamba serikali inatuthamini sana. Na kwa miaka kama mitatu sasa serikali imetutengea takriban bilioni 9. Na mwaka huu kwenye athari ya mvua zile za mwezi Januari, serikali ilituletea bilioni 2 kwa ajili ya kurekebisha miundombinu. Kwa hiyo tulirekebisha tukiamini kwamba tumemaliza, lakini mvua zinaendelea na athari kama tunavyoziona zinaendelea kujitokeza. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wenzangu, tutunze mazingira, kwa sababu athari za mazingira zinatuathiri wote, wananchi wote, sio watu wa serikali peke yao au watu wanaotumia barabara peke yao.
Mvua hiyo imesababisha kifo cha kijana mmoja mkazi wa kijiji cha Kisa.
Mnamo jana mida ya saa 3 mvua ilianza kunyesha. Sasa katika kunyesha, huyu jamaa alikuwa center. Ponzi alipokuwa center akawa anasubiri ile mvua kukata, mvua ikukata, akaona amesubiri kwa muda mrefu. Alipoona muda umeenda sana, akaamua arudi nyumbani. Alipofika karibu na nyumbani, alikuta mto umejaa kidogo, lakini haukuwa umejaa sana. Ponzi alijaribu kuingia ili ajaribu kuvuka, kumbe ule mto ulikuwa ushachimba tayari chini. Hatimaye Ponzi mto ulimsomba karibu na maeneo ya ziwani. Asubuhi watu walipoenda kwenye shughuli zao za kijamii wakamkuta Ponzi alikuwa tayari alishakufa.
Baadhi ya wakazi wa bonde la Ziwa Rukwa wameeleza changamoto wanazokumbana nazo baada ya kukatika kwa mawasiliano ya barabara.
Na shida ni kwamba kila daraja linalobebwa kinachosababisha ni magogo. Maji yanapita vizuri, ila magogo yanakuja kuzuia maji, maji yanatafuta njia yake.
Nilikuwa naomba kama serikali izuie watu wasiwe wanakata nani vimiti ovyo.
Barabara ni mbaya, barabara hazifai. Tunabeba watu humu, kuna wengine ni wagonjwa, tunabeba mama wajawazito. Kwa hali ni ngumu kiujumla. Tunaomba serikali hili swala watusaidie.
Ama kweli usipotunza mazingira hayawezi kutunza, ndio kama haya yaliyotokea huku bondeni.
Vos FM.